Ambalo ni jambo la tatu. Tuna kuhani mkuu katika nyumba ya Mungu. Ili kutembea katika njia mpya, tunaye kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Tumesoma haya maandiko. Tumesoma haya maandiko. Waibrania 10:19. Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Yesu alipo ni mwili wake, tumepita hapo. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Ili kutembea katika njia mpya pamoja na Yesu, lazima tujue kwamba tunaye kuhani mkuu katika nyumba ya Mungu. Kuhani mkuu ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya. Ni Yesu Kristo. Kwamba tuna kuhani mkuu katika nyumba ya Mungu. Jamani, nataka niseme haya machache tunamalizia. Hakuna kitu kibaya kama Mkristo kutokujua kwamba una Mungu ndani yako. Hapo kanisani kwako kuna Mungu. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Mkristo kutokujua kwamba hivi mimi nina Mungu. Pale kanisani kwetu kuna Mungu. Ni kitu kibaya. Mnanielewa kabisa? Ukianza kuwa na mawazo ya kwamba wewe huna Mungu. Na Biblia inasema hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani. Ulipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema mimi na Baba tutakuja kufanya makao, dwelling watakao. Sasa unakuta Mkristo hajielewi kwamba anaye Mungu wa kweli ndani yake na mamlaka ya Mungu kweli anayo. Ndio maana unakuta Mkristo wa namna hiyo haelewi anachokifanya. Ndio hao wanaotekwa tekwa na manabii wanakwenda kunyweshwa mafuta na nini na vitu mbalimbali, maana halielewi jamaa hili kwamba lina Yesu ndani. Lipo tu kanisa. Kwanza halielewi kama kanisani kwao kuna Mungu, na lenyewe binafsi halijielewi. Ndio maana Makristo mengine yanamwagiwa mpaka juisi. Wajinga ndio waliwao. Ufalme wa Mungu umekuja kuleta amani, wala sio kuleta vurugu katika familia na ndoa. Leo hii kuna vurugu hata katika ndoa. Jana nilizungumza, baadhi ya watumishi wanavuruga ndoa za watu. Nasema mke uliooa sio wa kwako. Roho ananiambia. Kwa nini Roho mimi hakuniambia kwamba huyu mke sio wa kwako? Akwambie wewe. Unamtaka? Wanavuruga. Mtu anakuambia kwamba unajua shida unazozipata ni kutokana mama yako ni mchawi. Si tumerudi kule kule kwa Kamgambili. Unatoka kanisani na jasho linakutoka, kumbe mama, kama huko kwetu Wasukuma wa bibi wakiwa wa bibi macho mekundu kwa sababu ya kupikia kuni. Unakakuta kabibi macho mekundu. Piga panga, ndio huyu anayenirogia. Anaroga watoto wangu. Huyu mama ambaye alikuzaa wewe, kwa nini asikuue kabla aje haribu watoto wako? Sasa na kanisani napo pamekuwa na mambo kama haya. Nikamwona mtu mmoja eti anasoma message na simu, anachukua simu ya mwanaume. Anamwambia, we baba umeoa? Nimeoa. Mke wako yuko hapa? Yuko hapa. Unataka nimsomee hii message ambazo zimo humu? We mama upo hapo? Nipo.
Unataka kusikia message za mume wako kwenye simu? Zisome. Ya nini? Uliitwa kusoma message za watu? Ni kufilisika. Hawana muda wa kusoma Biblia. Wanaota ndoto, wanatafuta pesa. Sisi hatukuitwa kutafuta pesa. Tumeitwa kwa watumishi waaminifu, tuwape watu chakula kwa wakati. Nilikuwa nafundisha jana hapa.
Amen.
Mimi siwezi kufanya utapeli. Na jana nilisema kuna wachungaji wengine ati anasema wakati huu ni wakati sasa wa kumshika kuhani mkono. Maana mkono wa kuhani una baraka, lakini huwezi kumshika hivi hivi bila hela. Njoo na hela yako. Kuhani mchungaji anasimama hapa. Jamani, mimi sikosoi, ninasema mimi nilivyoitwa.
Amina.
Mchungaji anasimama hapa, kila Mkristo ananyanyuka. Na uzuri wa Wakristo jamani, jamani, hawa watoto hawa, wewe wapeleke unakotaka. Wanaheshimu mchungaji. Sasa bahati mbaya mchungaji akawatumia Wakristo vibaya. Anasimama mbele, Vikristo vinaanza kuleta, vinaleta hela, havijui. Kwanza mchungaji hajui hao watu kuna chumvi kule nyumbani kwao, kuna vingine vimekuja mahali hapa vinajiuliza, mchungaji maliza ibada mapema ili nikafanye mishemishe watoto wale. Ibada unaipeleka mpaka saa 8 saa 9, unawajua hao watu? Bwana atusaidie. Kwa nini Wakristo wasifundishwe namna ya kumtumikia Mungu na fedha zao kwa misingi ya utaratibu na uaminifu katika utumishi? Kuna watu wanatengeneza mbinu ya kuchukua hela za watu. Hatukuitiwa hayo. Wewe kama unataka kunibariki, nibariki live. Sio mimi lazima nikuchezee chezee akili. Mtu mmoja anasema akakosa, na jana hata jana nilisema akakosa ada ya watoto, akasema sasa nafanyaje? Nafanyaje? Akasema akili imekuja. Akachota, akamwambia mke wake, chota maji uweke kwenye beseni. Akachota maji akaweka kwenye beseni, akaliweka pale. Akasema kuna nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Yapo maji yamewekwa mahali pale. Atakayekuwa wa kwanza kudondosha shilingi 100,000 na kuyachovya yale maji, hutakuwa kama ulivyo. Hakika kama Mungu aishivyo. Ukafika wakati sasa wa kwenda kuachilia baraka, namna ya kugusa maji na kuachilia baraka. Mungu anakwenda kutenda jambo. Watu anadondosha 100,000, 50, anadondosha kuja kwa hesabu ana 700,000. Mimi ni ndugu yangu ni mtume yuko Dar es Salaam, akawa ananiambia ninyi wachungaji mnawalea washirika kichungaji, lakini sisi tunapowaona hapo hapo tunawakamua hapo hapo, maana hatujui kesho kama watakuja. Hapo hapo mkamue, maana utajua kesho atakuwa kwa nani kesho. Kamua pale. Yaani ukimuona mtu amevaa mahereni ya dhahabu sijui nini, anasema kuna mama mmoja mahali hapa na matatizo. We mama, we mama simama. Maana ameona limevaa dhahabu na nini na nini. Iko shida katika maisha. Hivi nataka niwaulize, kuna binadamu anaishi duniani hana shida? Hata Bakhresa mwenyewe anazo shida. Hakuna mwanadamu anayeweza akaishi bila shida. Kwa kama tunaingiza vigezo vya shida, kila mmoja ana shida. We mama simama, naona kuna shida. Ameona limevaa hereni za dhahabu na nini, asema akilipiga pawa pale na kulidanganya kwambia kwamba kuna wachawi wana imekosa kosa sana milioni 2-3. Mungu atusaidie jamani. Haleluya. Namalizia kwa kusema ili kutembea katika njia mpya lazima tujue kwamba tuna kuhani mkuu. Ujue kwamba wewe unaye Mungu. Na hapo unapoabudu ujue kwamba Mungu yupo. Hakuna kitu kibaya kama Mkristo kutokujua kwamba pale anapoabudu Hakuna Mungu, hata yeye mwenyewe hajui kama ana Mungu. Hebu naomba tusome Wakorintho wa pili tunapokwenda kumaliza. Wakorintho wa pili sura ya 6.